Shalom, shalom wana na binti za Mungu, na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu ni mwema sana tena sana tena sana. Leo niko na furaha sana tena sana. Of course, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema nini? Furahini. Asante. Niko na furaha sana kwa sababu nimepata tena kibali cha kutoa neno la Mungu siku kama ya leo. Namshukuru Mungu sana sana tena sana, na imekuwa opportunity nzuri sana mimi tena kuwepo hapa katika YouTube channel ya Furahini Katika Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa opportunity, na mimi nikasema hii opportunity nitaiuse vizuri sana. Asante. Actually, bila kupoteza muda, tunaenda na somo letu la leo. Somo letu la leo au teme yetu inasema kwamba usiwaombee watu wengine mabaya. Usiwaombee watu wengine au mtu mwingine mabaya. Amen. Yeah, Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Lakini haijamaanisha kwamba unaweza ukamwombea mtu mabaya na upewe ayo na ule mtu apewe mabaya kama Yesu ulimwombea wewe. No, Biblia haijasema hivyo. Biblia ilipenda kumaanisha kwamba unaweza ukaomba hitaji la moyo wako na ukajibiwa na Mungu akakupea hiyo hitaji lako, lakini haijamaanisha kwamba unaweza ukamwombea mtu laana au mabaya na yafikie Mungu akusikie. No, kwa sababu wewe ni mwanadamu na mwanadamu hawezi akamcontrol Mungu, bali Mungu ndio anamtumikisha mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Actually, hili neno nimelipenda sana. Alright, bila kupoteza muda kabisa, sipendi kupoteza muda hata sekunde moja. Tutaenda kusoma Yohana. Yeah. Tutasoma Yohana sura ya 15 na mstari wa 5. Unasema kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. What does that mean? Inamaanisha kwamba hata ukimwombea mtu mabaya au laana, na kama Mungu hajasema, hiyo laana haiwezi kumpata. And guess what? Ukimwombea mwenzako mabaya au kumlaani, na kama Mungu hayapenda hayo mabaya yamtokee, haiwezi ikampata, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema kwamba sisi ni mizabibu na sisi hatuwezi kufanya jambo lolote bila yeye. That means hata ukimtakia mwingine mabaya au kumwombea laana, hiyo laana haiwezi ikampata hata kidogo. That means utakuwa tu unapoteza muda kumtakia mtu mwingine mabaya. Yep. So Mungu hawezi akakusikia tu hivi hivi, akusikie tu unamwombea mtu mabaya na kupatia hapo hapo. Hapana. Tena cha kushangaza, utaona yale mabaya ambayo umemwombea mwenzako yampate, au ile laana ambayo ulimpatia impate, inazidi tena kukurudilia wewe. Unakuwa unashangaa, mbona mambo yangu hayaendi? Ni nini? Ni kwa sababu unatakiana mabaya. Sasa hauwezi ukatakia mtu mwingine mabaya afu utegemee kupata mazuri. No, no. Tunaenda na neno. Tutasoma Zaburi ya 10, Zaburi ya 19 na mstari wa 17 hadi 19. Tutaishia 19.
Tusikie jinsi neno la Mungu linasema. Yeah, tasema sura moja moja afu na explain kidogo. Hiyo 17 inasema kwamba alipenda kulahani, nayo lahana ikampata, wala hakupenda kubariki, kwa hiyo baraka na ikae mbali naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, imagine ukipenda kulahani wengine na lahana itakujia wewe mwenyewe, kwa sababu imagine wewe sio Mungu, laani tu mtu fulani na kulahani hautapata hiki kitu maisha na hicho kitu kimpate. No, wewe sio Mungu. Au tu mwambie Mungu, mkomande Mungu, mlaani fulani na Mungu akulaani. No, amlaani ule mtu. No. Tena Biblia ikuishia hapo, ikasema kwamba wala haukupenda kubariki watu wengine na baraka nayo ikakaa mbali na wewe. And guess what? Vile gisi unavyochukia kuwabariki wengine, hivyo hivyo baraka inakaa mbali na wewe. Unapenda kulaani watu na kuwaombea mabaya, hayo mabaya utashangaa kila itwayo leo mabaya yanakupata. Mabaya yanakupata, yes. Usiwe Mkristo wa kuombea Wakristo wengine au Mkristo mwenzako au watu wengine kuwaombea mabaya, no. Afu tegemee kwamba yale mabaya yatawatokea papo hapo. No, we sio Mungu. Imagine Mungu amekuumba kwa mikono yake. Sasa wewe huwezi ukamwambia tu Mungu napenda fulani apate mabaya na Mungu akusikie. No. No. And then tutasoma hii sura ya 18 nasema kwamba alivaa kulahani kama vazi lake, nayo laana ikamwingia mwilini mwake kama maji, kwenye mifupa yake kama mafuta. Yaani kuna watu waishavaa mabaya au lahana kama mavazi. Imagine kuna watu wanajivika laana kama mavazi ya kuvaa, kana kwamba akifanyiwa kitu kibaya na anakiweka moyoni milele. Imagine, just imagine. And that's why neno lilisema kwamba ulipenda sana kulahani wengine, na ndio maana laana zinakujia. Utashangaa tu, mbona ule mtu nilimlaani kitu kibaya, mbona nilimwombea apate hivi na hivi? Sio kwamba Mungu hakusikia, alisikia, lakini mwenye haki siku zote ni mwenye haki. Tutasoma hii 19 nasema kwamba na hiwe kama joo alilozungushiwa kama mshipi aliofungiwa daima. Yaani ni kana kwamba unavaa hayo mabaya na kuwatakia wengine mabaya na kuwalaani. Yaani unaona kama ndio yako lifestyle sasa unaivaa kama mkaba, ile mkaba ya kuvalia nguo. No. Afu unajiita Mkristo, unasimama unaimbia watu. No. Sio hivyo. Tena Biblia inasema kwamba sisi ni kioo cha dunia. We kama kioo cha dunia, hauwezi ukamtakia mwingine mtu mabaya na huku unajiita Mkristo. Imagine, just imagine, utakuwa Mkristo gani wa mitandaoni? Status, kuposti ma Bible verse every day, every Sunday. No, hiyo ikufanye we Mkristo. And guess what? Ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Hautajifanya mbaya nyumbani afu Mkristo kanisani. No. Ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, tutakujua upo nyumbani. Je, matendo yako yakoje? Usifike mitandaoni ndo utuchanganye kwamba huyu ni Mkristo kabisa. No, hiyo haijakufanya wewe Mkristo, my dear. So Badilika. Tubadilike. Tusio Wakristo wa kujionyesha kwa watu tu eti ukifika mitandaoni au ukifika kwa watu wengine ndio unajionyesha we ni Mkristo, au ukifika kanisani. No. Guys, tubadilike. And kitu kimoja ambacho nilijifunza siku hizi ni kwamba Mkristo akifanya kakosa tu kadogo, Marekani nzima inajua. Yaani mitandaoni, yani linajulikana na kila mtu, hata mtoto ambaye anazaliwa leo atajua. Unajua kwa nini? Sisi ni kioo cha dunia, na ndio maana tukifanya kakosa kadogo kanajulikana na kila mtu. Lakini wapagani, imagine wapagani 10 wakifanya kosa, haiwezi ikaonekana kama ni kosa mbele za watu. Lakini Mkristo huyu mmoja tu akifanya kosa, mitandao ya kijamii yote inajua. And hilo jambo linaniumiza sana tena sana. Nikiangalia jinsi watu wako wanachekana nini, wanacheka wengine kwa sababu mtu mwingine amepata matatizo, unakaa kumcheka. What? Na sio tu wapagani, Wakristo wengine siku hizi wanachekana, kutetana. Hiyo ni ole sana. Hiyo ni ole sana tena sana. Kwa hiyo mimi sitakuwa mwongeaji sana, lakini ni kwamba usiwatakie wengine mabaya ukafikiria kwamba wewe utapata mazuri. No, hauwezi ukapata mazuri kwa sababu wewe ni mtu tu wa kulaani watu, afu unategemea kabisa baraka ikujie. No, bariki wengine uone baraka inakujia na wewe. Utabaki tu kuwa hivyo. Usitegemee kwamba unavyo laani wengine huku watakia mabaya. Fulani anakoma kabisa. Si alifanya hivi na hivi, alikuwa anafikiria vile ndo amewini nini na nini. Mkristo. Afu unajiita Mkristo kabisa, muombaji, muimbaji, mwinjilisti, mhubiri. Oh, wa mitandaoni. Hapana, tubadilike, tubadilike. Tukifanya tu kakosa kadogo si Wakristo. Yaani inakuwa ni Marekani nzima itajua, of course, na Afrika kila mtu atajua kama Mkristo fulani alifanya kitu kidogo. That means sisi ni kioo, tunaangaliwa na kila mtu, na ibada njema inaanzia nyumbani. Na tusiwe watu wa kugeuka geuka. Nyumbani tunakuwa na rangi nyeusi, kanisani tunakuwa na rangi nyeupe. No. Na tujitahidi sana tusiwe Wakristo wa maneno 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 maneno, Wakristo wa matatizo matatizo, kugombana mara hivi mara haya mara haya yameenda kule hivi na hivi. No, tufanye mambo ambayo yanatufanana na mambo ambayo yanatutambulisha tujulikane kama sisi kweli ni Wakristo. Sitaponda muda hivi, nataka nimalize, nitaacha tu nasoma hapa hapa tu Zaburi ya 120 na mstari wa pili, mstari wake wa pili unasema kwamba Ee Bwana, uniokoe kutoka midomo ya uongo na ndimi za udanganyifu. Lakini Kiswahili kingine kinasema kwamba midomo, uniokoe na midomo ya hila na ndimi za udanganyifu. Yeah. I wish tungekuwa Wakristo wa kuishi na neno la Mungu. Yaani tufanye kitu tuangalie, je, hiki kitu kweli kipo katika Bible, maandiko yanasema nini kuhusu hili jambo? Yes, tusiwe Wakristo wa maneno mabaya au kukosana au kuwatakia wengine mabaya, kulaani. Unavyolaani na laana nayo inakujia, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa sababu alipenda kulaani, nayo laana ikampata. Hapo.
Hakupenda kubariki, nayo baraka ilikaa mbali naye. Hapo kuna kitu cha kujifunza sana. Na neno la mwisho, Biblia kitabu cha sorry, sikukiandika, lakini Biblia inasema kwamba tafuteni amani na watu wote na usalama na utakaso, ambaye hakuna mtu atakayemuona Bwana pasipo huo utakaso. Kwa hiyo tuwe Wakristo wa kujitakasa na kuwatakia wengine mazuri ili na sisi tupate mazuri, kwa sababu hauwezi ukamtakia mwenzako mabaya na utegemee kwamba Mungu atakubariki nao. Sababu wewe sio Mungu, unaweza tu kumtakia mwingine mabaya na upate mazuri. No. Alright, mimi naishia hapa. Nashukuru sana kwa sababu nimepata opportunity tena kutoa neno la Mungu. Hakika Mungu ni mwema sana tena sana. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pia na neno hili likae kwangu na kwenu pia. Na Mungu awabariki nyote.